Habari ndugu mwanafunzi wa darasa la tatu, kama ambavyo tumeona somo letu la kwanza, basi leo tena tumekutana katika somo letu la pili. Somo letu la pili ni mwendelezo wa somo letu la kwanza, ni kuhesabu namba kuanzia 1000 hadi 9999, sura ile ile ya kwanza, mada ni ile ile, ni namba. Kwa hiyo tutakwenda kuhesabu, lakini leo tutahesabu katika mafungu. Kwa hiyo tutatumia mafungu mafungu, tutahesabu, tutajua kila fungu lina idadi gani, kwa sababu kama nilivyosema katika somo la kwanza, huwezi kuhesabu namba 1000 hadi 9999 kwa sababu utatumia muda mrefu. Kwa kuliko kupoteza muda, bora ukapanga katika mafungu ndipo uhesabu. Kwa hiyo kama tunavyoona katika picha yetu hii hapa ya leo, tuna penseli. Sasa ili tuhesabu namba kubwa au vitu katika idadi kubwa kama hiyo, lazima upange katika mafungu. Mfano, ukiangalia katika picha yetu ni kwamba kuna namba moja, kuna penseli moja, manake ni fungu la moja, fungu la moja. Lakini hapa kuna penseli moja moja mpaka 10. Ukipanga katika mafungu utapata sawasawa na 10 kama ilivyoonyeshwa pale. Sawa? Na ukishapanga katika kumi kumi, ukiangalia picha inayofuata chini yake utagundua kwamba amepanga katika kumi kumi, ndo inamuia yeye urahisi kuhesabu. Kwa mfano, fungu la kwanza lina 10, fungu la pili pia lina 10, fungu la tatu lina 10, fungu la nne lina 10, fungu la tano lina 10 mpaka fungu la 10. Kwa ukikusanya kwa pamoja unapata vitu 100. Kwa ukihesabu mafungu ya kumi kumi yakiwa 10 unapata vitu 100. Vile vile na katika mafungu yanayofuata. Mafungu yanayofuata ni ya 100 100. Kwa kama mafungu yanayofuata ni ya 100 100, hayo mafungu yako mafungu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hayo mafungu ya penseli ya 100 100 yanatuletea 1000. Kwa si kazi rahisi kuhesabu vitu vyenye idadi kubwa kwa moja moja. Kwa cha msingi unachotakiwa kukifanya ni kupanga katika mafungu mafungu, itakuia wewe rahisi kuhesabu. Tunaona hapa tunapata idadi yake ni 1000. Lakini hapa pia tumepata idadi yake ni 100, ila ni baada ya kupanga, na pale juu alivyopanga amepata idadi hiyo. Sasa basi, picha yetu inayofuata imetuonesha zoezi. Amekupangia mafungu ya penseli, anakutaka umpe majibu. Ukikaa nyumbani, mwanafunzi wa darasa la tatu, wewe na mzazi wako, katika kipengele hiki utaangalia picha zetu, utaangalia picha yetu hapo ina maswali matatu, utalifanya nyumbani wewe na mzazi, ukisaidiana na mzazi wako. Kama umenielewa utatoa majibu katika komenti na mimi nitapitia nitaona. Kwa hiyo ni zoezi letu ambalo wewe utalifanya kama utakuwa umenielewa.